Tumempa ibada, tumemwomba ati na sasa anataka anene nasi. Andaa moyo wako kwa kipindi kifupi, maana napendezwa sana kunena na Mungu. Chukua Biblia yako na ufungue kitabu cha Mwanzo, si mlango ni ule wa 4, mstari wa kwanza kufika 10. Sifungue Biblia yako. Siesi kuna Biblia zinakuwa mahali hapa, sambaza, sisikae bure. Watu washike Biblia, hizi matari siondolewe. Wana please kamateni hizi matari, hizi microphone, maana ninataka niingie katika habari ya Yesu Kristo, habari ambayo ameitumana kwetu. Wana praise, chukueni hizi microphone. Sasa ingine unaweza pata ninapitia hapo na ninaweza kuzikanyanga, na saa zingine zinaweza kuleta tafashi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umefungua Genesis.
Yes.
Ukafungua mlango wa 4.
Kweli.
Tena mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na situombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kipindi ndio hiki sasa, tunataka ukanene nasi.
Kweli.
Mioyo yetu iko tayari, maana tumejiandaa.
Yes.
Yesu, kanene nasi, maana wewe ndiye mnenaji mkuu.
Oh yes.
Mwanzoni kulikuwa na neno, hilo neno lilikuwa wewe, na wewe ndiye uliyekuwa neno.
Kweli.
Na hivyo basi tunataka sana Bwana tuwe na wewe tukakusikie.
Yes.
Mimi nimesimama kama chombo tukanitumie.
Kweli.
Kwa Kristo tumeomba.
Amen.
Hebu tusikie kwanza Biblia.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Asemaje? Amen.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo, na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Amen.
Mstari wa 5.
Unasemaje?
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini.
Akamwambiaje?
Samahani. Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko. Inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Walakini yapasa uishinde.
Amen.
Mstari wa 8.
Unasemaje?
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Akamwambiaje? Tukafanya nini?
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamua.
Ala.
Mstari wa 9.
Unasemaje?
Bwana akamwambia Kaini, yupo wapi Habili ndugu yako?
Aje?
Akasema, Sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasemaje?
Mstari wa mwisho. Akasema, umefanya nini?
Akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Yaani kikulacho kimo nguoni mwako. Biblia inasema, na ikawa Adamu alipomjua Hawa akamzaa kijana mwanaume na akashukuru Mungu. Akaenda mara ya pili akapata mwingine jina lake ya pili akamshukuru Mungu. Lakini tofauti ya hawa ndugu wawili ni ya kwamba kuna mmoja wakati ulifika na wakataka waende mbele zake Bwana. Mmoja wao alikuwa mkulima ardhi, yani alikuwa anapanda mahindi Maharagwe na vitu vinginevyo pamoja na manyanya. Biblia yangu inaniambia pia na Habili naye alikuwa mfugaji, yaani kazi yake alikuwa anafunga wanyama, na ilipofika wakati wa kwenda hekaluni ama mahali pao pa kutolea dhabihu, Biblia yangu inaniambia basi Kaini akachukua vyote vya ardhi yake, akachagua akapeleka mbele za Bwana, naye Habili akafanya vile vile, akachukua wanyama akawapeleka nyumbani mwa Bwana. Lakini wale wanyama wa Habili, Biblia yangu inaniambia walikuwa wamenona nona, na walipofika mbele ya madhabahu ya Bwana, hadi Biblia inaniambia sadaka ya Habili ikakubalika, na kutoka pale Kaini sadaka yake ikakataliwa, na ilipokataliwa kiuchungu kikamwingia moyoni, akajua ya kwamba sasa kwa sababu sadaka yangu imekataliwa, sasa kile nitafuatisha, nitapanga njama ya kumwangamiza Habili ndugu yangu. Na wakati huu Biblia inaniambia hati katika kupanga njama hizi alienda akamwambia Adamu ama Hawa. Biblia inaniambia ya kwamba akamwambia Habili, si Habili ndugu yangu, twende uwandani. Habili akadhania ni kama as usual. Wakatoka wakaenda uwandani. Pale alidhania wanaenda kupolea tu. Habili moyoni mwake akadhania anaenda kukaa, hati wanaenda kucheza cheza na ndugu yake, asijue ya kwamba baada ya sadaka yake kukubaliwa na sadaka ya Kaini kukataliwa, pale kitu kiovu kiliingia moyoni mwa Kaini, na hivi sasa hata alipoficha kisu yake hati Habili, Biblia inaniambia ni kama hakujua. Na ndio ninataka ninene na mtu ambaye ako na roho kama ya Kaini, na yeye kwa kweli ni Habili, ya kwamba Bwana leo atakujulisha ni roho gani unatembea nayo. Maana Biblia inaniambia wakati Habili alikuwa anaenenda, hakujua ati kuna kisu nyuma yake, hakujua kuna rungu nyuma yake. Kaini alitoa akamtandika, na pale akamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka ninene na moyo wa mtu ambaye aliinukiwa na walio wa nyumba yake. Maana Kaini alikuwa ndugu yake kabisa Habili, lakini tazama, kwa sababu ya kukubalika kwake hati Kaini akamwinukia. Nasi hapa kuna watu ambao wameinukiwa kwa sababu ya maendeleo yao. Kuna watu hapa ambao wameinukiwa kwa sababu nyota zao zimeangaza. Nami nimetumwa na Bwana nikwambie, leo sharti tusimame na tuikatae roho ya Kaini ambayo imeinuka kugandamiza watoto wako. Tukatae roho ya Kaini ambayo imeinuka kugandamiza maisha yako. Kwani Habili hakujua, alipopelekwa uwandani alienda akapatana na mauti yake. Nami ninataka nikwambie, hautapatana na mauti yako uwandani. Hata kama watakutoa, watake kukuangamiza, Bwana atakulinda. Ninataka nikwambie, Bwana atakulinda. Tunatembea na Kaini migongoni mwetu, anaenda nasi, hatujui wana malengo gani, wanataka kutumaliza. Ninataka nikwambie, roho ya Kaini filisika, roho ya Kaini filisika, roho ya Kaini nyuma ya watu ambao filisika.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Yaani Habili akitembea mdogo mdogo, akielekea uwandani, akidhania ya kwamba aliye naye ni ndugu wake wa damu.
Akidhania ya kwamba huyu aliye naye ni rafiki yake, hati asijue ya kwamba pale apelekwapo, hati hapo ndipo mauti yake itampata. Hakupata signal ajue ya kwamba huyu aliye nyuma yako ni Kaini na ana kisu, huyu aliye nyuma yako ni Kaini na ana sumu. Si Bwana akupe roho ya kupambanua wale watu ambao unaandamana na wao.
Amen.
Si Bwana akupe roho ya kupambanua wale watu ambao wanafanya urafiki nao.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu umepoteza, kwa sababu haukutambua ni Kaini.
Amen. Amen.
Kaini roho ya ndani ya roho ya watu wa Mungu akaondoke katika jina la Yesu.
Amen. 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 Jina la Yesu. Amen. Amen.
Ndoto ya pili kazimwa.
Yes.
Within a second, walipofika pale uwandani, akidhania ya kwamba huyu kuja, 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 akidhania kuja, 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 akidhania ya kwamba huyu ni ndugu yake mpendwa, wao wanaenda na Kaini yako nyuma, akaingiza kitu kikamchoma, na pale roho yake ikamwacha. Hebu sikia Biblia, anza pale tana na ukaketi.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana,
Na Kaini akaghadhabika sana. Unajua ni watu wengi ambao hawapendelei mafanikio ambayo nafanikiwa. Hata kama wanaona watacheka, watacheka, si kwa sababu amefurahishwa na hilo, ni kwa sababu anaficha ile ghadhabu aliyo nayo ndani yao. Kaini akaghadhabika mno
uso wake ukakunjamana.
na uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini wewe una ghadhabu? Maana Bwana alikuwa anatazama, maana walikuwa wameenda mbele zake. Yani sijui kama ushai come to a situation, mumeenda interview wawili, na baada ya kwenda interview ukachukuliwa wewe na mwenzako akaachwa. Hati mnapotembea kwa barabara, yeye anakata kona na kuacha unaenda peke yako. Hati ghadhabu ikamwingia, roho ya hasira ikampata, naye Bwana akamuuliza, mbona umeghadhabika wewe Kaini?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako unaonekana una hasira?
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema
hutapata kibali.
hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nawe inakutamani wewe,
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
lakini wewe yakupasa uishinde. Yani Bwana akakwambia Kaini, ukitenda mema usikubalike, na ikiwa basi umeghadhabika kiwango hili, jua ya kwamba dhambi inakuotea, na yakupasa wewe uishinde. Ni kwa sababu Bwana aliona reaction, kile ambacho kilitendeka kwa Kaini. Mimi na tunyanya twangu ninapeleka mbele ya madhabahu tunakataliwa. Kwani hii ni aibu ya kiasi gani? Mimi nimeenda shambani nimechuna tumaindi ambacho hatujakomaa vizuri, nikapeleka nyumbani mwa Bwana, na aibu yote ndio hutu tumekataliwa. Yaani kiburi kikainuka, hasira, kughadhabika ukatokea mahali pale, asijua ya kwamba Bwana bado angali anamtazama, na labda hangeghadhabika, Bwana hangemwonea rehema. Amen.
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 Labda hangepandwa na hasira. Unajua wakati mwingine hata tunaposonga mbele zake Bwana, naweza kuenenda na hasira hata ukataliwe. Yaani vitu zako tu zinakuwa kukataliwa. Ni kwa sababu gani? Haujatumia ile njia nzuri inayempendeza Jehova. Maana ukiangalia Biblia, Abili alienda akachagua vitu tule tuzuri, akachagua kutoa nguvu Zake zote kwa ajili ya Bwana, akachagua kumtumikia Jehova kwa kweli, maana Bwana anapendezwa na hilo. Lakini Kaini naye ni nani? Akaamua, basi nitakuonyesha mpaka ujue adui yako vile anapanga. Kikulacho kimo nguoni mwako, kinakufuata, kinapapasa kijue siri zako. Kaini yuko nyuma ya maisha ya watu, na ndio naona kuna destiny ambazo hazifikiwi, ni kwa sababu hatujatambua watu ambao tunaandamana na wao. Wanatuambia twende uwandani, hata Abili hakuuliza tunaenda uwandani tukafanye kitu gani. Yeye alijua twende tu. Hebu sikia wewe.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ikaanza hapo.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye.
Akamwinukia, yani ali make sure amemtoa mahali ambapo anaweza akatetewa. Unajua, hata wacha nikurudishe katika Gospels, Biblia inasema na shetani akamchukua Yesu akampeleka nyikani, mahali ambapo hapana watu. Kwa hivyo shetani akitaka kukudhuru, anakutoa mahali ambapo kuna comfort zone yako. Anajua wewe ni mwombaji, anakuondoa hapo, anakuangamizia pande ile nyingine. Anajua wewe ni mwimbaji, anakomesha kuimba, anakutoa, anakupeleka ng'ambo ingine. Anajua wewe ni wa kufunga na kuomba na wa imani, anakutoa hapo, anaenda kukuchapia kule mbali. Yani kumbe Kaini alikuwa mfano wa shetani, aliyemtoa Yesu akampeleka nyikani, akamwambia sasa nataka nikujaribu, si ubadilishe mawe haya yawe chakula, si ujirushe kutoka hapa, si uniinamie nikupatie hizi zote. Hivyo ndivyo alivyofanya na Kaini, akamwambia twende mahali pasipo na watu, mpaka ufikirie, toka twende uwandani. Uwandani sidhani kulikuwa na wengine. Alitaka mahali ambapo atakapomdhuru Habili hakuna atakayetokea kumsaidia. Atakapopiga duru zake hakuna mtu atakayetokea kumsaidia. Halo.
Hello.
Ambia mwenzako kuwa makini. Nipe microphone nyingine. Mwambie mwenzako kuwa makini. Mwambie mwenzako kuwa makini.
Kuwa makini.
Si mwambie awe macho.
Kuwa macho.
Mwambie pale unapotembelea kuwa macho.
Pale unapotembelea kuwa macho.
Mwambie hata kama huoni jaribu kuona.
Kama huoni jaribu kuona.
Maana anayekufuata ni aina ya Kaini. So mwambie anayekufuata ni aina ya Kaini. Na anaweza akakudhuru.
Anaweza akakudhuru.
Unajua hata saa zingine tumekaa mezani na Kaini bila kujua. Na wewe unauliza mambo yangu yaliharibikia wapi? Haukujua uliyemwalika ni Kaini. Haukujua yule aliyekupeleka restaurant ni Kaini. Alikupatia chakula akudhuru. Alikualikia mazawadi akudhuru. Amen. Kwa Mungu amka. Angalia huyo ako karibu naye kama amelala kidogo. Mwambie amka. Na ikiwezekana chuna kidogo. Mwambie amke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipokuwa na macho ya kiroho hauwezi ukaona huyu ni Kaini anaandamana na mimi, na kile ambacho anataka kwangu sio kingine ila kunidhuru, sio kingine ila kuniangamiza. Yani kinachonikula kiko hapa tu kinaning'inia, nasikia nikiwashwawashwa, kumbe kinachoniwasha kinapandia nguoni, na watu ati wanaulizana, na ni nani huyu ananiendea? Ati ni nani huyu anakanyagia mambo yangu? Haujui unaenda bamba tu pampa na yeye. Unapoingia na yeye anaingia, unapokaa na yeye anakaa kando yako, unapokuwa unaongea anatega sikio mpaka ufungue macho yako mpendwa. Kama hutaki kukatiziwa safari, Maana ya Habili ilikatizwa njiani.
Amen.
Mtu aliyependwa na Bwana Yake ikakoma. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio huyu.
Sio mimi.
Sema sio huyu.
Sio.
Sema sio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Akasema aje?
Akamuua.
Akamuua.
Bwana akamwambia Kaini.
Na Bwana akamwambia Kaini. Kabla hujaenda pale, Mathayo inasema aje 23:35?
Hivyo ije.
Mwingine ndio huyo. Hivyo.
Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi. Tangu damu ya Abili,
Tangu damu ya Abili, yule mwenye haki,
yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria bin Barakia,
hata damu ya Zekaria mwana wa Barakia,
mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu.
Mliyemuua kati ya patakatifu Na madhabahu, yaani wenye haki.
na madhabahu.
Na unajua shetani hana haja na wale ambao hawajaokoka, ako na haja sana na wewe ambaye unasema iko mbingu, ako na haja sana na wewe ambaye unamwaminia Kristo. Wewe ndiye anataka asumbuane na wewe, wale wengine ashawavuna. Biblia in Matthew chapter number 23 verse 35 inasema, na damu iliyomwagika, hata ya Abili, hata ya Zekaria mwana wa Barakia, hata mliyemuulia kwa madhabahu, yaani watu wenye haki wakaandamwa, wakauliwa, watu ambao hawana makosa wakafuatiwa kama Abili, damu yake ikamwagika chini. Nami ninajua hapa kuna watu ambao wako kama Abili, watu ambao wanasema mimi ninateswa tu bure, wanalia wamekaa, wanasema mimi tu wananisumbua bure, hakuna kosa nilifanya, hakuna tendo ovu niliwatenda. Wao wananisimanga, wao wananifuatia, wao wananiua bure. Wewe ninataka nikwambie, wewe ni kama yule Abili, naye Bwana hivi karibuni atakulipizia. Hivi karibuni Bwana atalipiza kisasi chako.
Amen.
Wewe ambaye umeteswa, wewe ambaye unasikia ni kama duniani hii umekataliwa, jua ya kwamba Jehova Jireh yuko kwa ajili yako.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hata mwenye haki ajapoteswa, Bwana yu pamoja naye.
Amen. Amen.
Kwa ajili ya kukupigania na kwa ajili ya kukutetea. Amen.
Amen.
Usife moyo. Wewe uliye Abili wa sasa, labda hawajakuua, lakini wamekudhuru kwa njia, wametafuta kukugandamiza, wakatafuta kukushusha, wakatafuta vile ambavyo watakuweka katika hali ya mahangaiko. Wewe usilie, wewe usiogope, maana mbingu iko kwa ajili yako. Ambia mwenzako, mbingu iko kwa ajili yako.
Mbingu iko kwa ajili yako.
Siambie mwenzako, mbingu iko kwa ajili yako.
Mbingu iko kwa ajili yako.
Kwa hivyo tenda haki tu.
Kwa hivyo tenda haki tu.
Mwambie tu, kwa hivyo tenda haki tu.
Kwa hivyo tenda haki tu. Mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, Yuko wapi Abili ndugu yako?
Aje? Na Bwana akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako?
Akasema, sijui.
Akasema, Sijui.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Kwani mimi ni mlinzi? Yaani kiburi, mtu asiyejua kunyenyekea anajua ya kwamba amemwaga damu ya Abili, lakini badala yake hata wakati ambapo aliulizwa na Bwana, na yuko wapi ndugu yako Abili? Akamwambia, mimi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema, umefanya nini?
Akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako,
Sauti ya damu ya ndugu yako
inanililia kutoka katika ardhi.
Inanililia kutoka katika ardhi. Maliza.
Namaliza.
Dakika 10, 11 tafadhali.
Basi sasa, Umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa, Matunda ya Kaini yakalaaniwa katika ile ardhi aliyokuwa analima.
Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yake.
Iliyofumbua kinywa ipokee damu ya ndugu yako.
Kwa mkono wako.
Kwa mkono wako.
Yeah.
Barikiwa.
Amen.
Leo ukakae. Yaani, baada ya kukimbizana na ndugu yake, badala yake apate amani, badala yake ailime ardhi, badala yake apate mazuri, sasa ardhi imelaaniwa kwa ajili yake. Ile ardhi iliyopanua kinywa kupokea damu ya nduguye sasa imelaaniwa. Na ndio maana Bwana alipokuwa anasema nami kwa sababu ya mkesha wa siku ya leo, yaani kikulacho ki nguoni mwako inaweza kuwa ni mithali, lakini kwa Biblia ni aina ya Kaini aliyemuua Habili. Na ndio maana tunafaa tuinuke kinyume cha hizi roho ziitwazo Kaini, maana ndizo zinafanya delay katika maisha yetu, katika maisha yako, katika watoto. Umeng'ang'ana, umepanda, umevuna, hata zingine zimekosekana, lakini usijue ya kwamba kuna wakati Kaini anainuka na anatafuta kuporomosha, anatafuta kupinga pale pengine ambapo umeweka tumaini lako. Kikulacho ki nguoni mwako, wewe amka ukapate kuona, na ukatazame na kuangaza na macho ya kiroho, na ukaambie Bwana akuwekee ukuta, ukaambie Bwana akuwekee ulinzi. Utakapokuwa unatembea, hata watoto wako na jamii zako, unaona ardhi ililaaniwa, ni kwa sababu ya tendo la Kaini. Na labda wewe uko hapa, unasikia una msukumo wa Kaini. Labda uko hapa, unasikia uko na msukumo kama huo, ambao kuna watu wanakuandamia, ati kuna watu wanakufuatafuata, ati wanataka kukuangamiza, ati wanataka kuchukua kilicho chako. Ni juu yako usimame kidete kwa imani, ukamwambie Bwana, nipe nguvu za imani, nikaombe dhoruba hizi zikome,